Mwangalie cha kuzulula. Ulienda wapi? Kaa kwanza hapo.
Nimekuta kinacheza lele.
Lady.
Na pale chuo mwalimu wao yuko pale pale.
Mwajuma wa kucheza lady sasa hivi umri huo?
Kama mtu sio nani sasa hivi.
Eh?
Maana akili zake anazijua mwenyewe.
Wewe Mwajuma wewe kucheza lady umri huo? Umeenda nani chuo?
Chuo leo hamna.
Hamna chuo. Haya.
Leo tumeambiwa tusiende.
Ulivyotoka hapa, ulivyokuja hapa shule, ulivyorudi nyumbani, ulivyotoka shule umefanya nini nani?
Nimeosha vyombo, nimechota maji.
Na huko uliona chuo hamna pale mlangoni hamna viatu pale ya wanafunzi.
Umeosha vyombo? Adamu, hamna mlangoni viatu vya wanafunzi pale chuo?
Hamna pale mlangoni wanafunzi viatu pale chuoni.
Kwani hata mimi nilivyomuona tu yule kule nikamwambia njoo haraka sana.
Haya, sawa. Umeosha vyombo, ulikula?
Eh, nimechota maji.
Ehe, na ukachota maji.
Ndio.
Ulivyoondoka uliaga?
Nimeaga ndio.
Ulimwambiaje?
Umemwaga nani? Ngoja, umemwaga nani?
Ulimwaga nani hapa?
Nimeaga bibi.
Mbona bibi anasema
Bibi.
Bibi yako na
Bibi amekuaga?
ajabu?
hajaniaga mimi.
Nimemuaga.
Ulimwaga umwambia unaenda wapi?
Nimwage mimi na watoto ndio nani?
Naenda kwa kina Umi.
Haya, kuna huyu ndugu yake.
Kwa kina Umi kuna nini? Kwa kina nani?
Eh?
Unaona lile gongo lile?
Umi ni nani yako?
Shoga yangu.
Wewe Mwajuma, unaona hili gongo lile?
Wewe una shoga yako? Mimi mwenyewe mkubwa hivi sina shoga yangu.
Eh,
Wewe una shoga yako?
Kuna mashoga takina umi.
Ehe, kwa nini unaenda kwa kina Umi?
Unaona hili gongo hili hapa?
Umemaliza nani zako?
Hili nitakuja kulivunja hili na kukuchapia.
Umeona gongo hilo?
Hili.
Ukitaka
Adamu atalivunja kwa ajili ya uchapie.
Hili nitakuja kulivunja hili nalikatia hapa, likipiti hapa.
achukua hivyo vitabu kwa na madaftari asome, akusomee yote kama atamali atajua hivyo.
Panatosha, ni kubwa ni. Chapa kabisa.
Wewe, ehe, vipi uko shuleni kwenu matokeo yenu?
sijafanya mtihani.
Hujafanya mtihani? Sasa wewe unaondokaje?
Kwa nini hamjafanya mitihani?
Sasa unaondokaje nani Mwajuma wewe hapo?
Subiri kwanza, kwa nini hamjafanya mitihani?
Yaani sasa hivi si likizo, sasa tunaenda tunasoma. Lakini tumefanya.
Form 2 hamjafanya mitihani ya ndani? Ndio tunayokuuliza.
Matokeo yake ndo nakuuliza.
Baadaye.
Bado hatujafanya mtihani.
Hajatoka bado mtihani. Sasa Mwajuma hivyo
Mitihani ile mliosaishiwa umepata ngapi na ngapi? Alama kubwa.
Bado sijapata.
Hata mtihani huu?
Nimepata moja.
Sasa unaposema bado, mtihani gani?
mtihani huo mmoja umepata ngapi?
Niliu. Nini biology.
Umepata ngapi biology?
6.
6. Mwajuma, acha mchezo.
He.
Hebu kaulete huo mtihani.
Sio kalete mtihani, ndio kaa kwanza hapo. Kalete kapata 6 Adamu, kalete tu mtihani.
Kalete mtihani alafu kalete na nani na nani na majaribio yote uliyofanya.
Leta begi lako, leta begi lako la shule na mitihani yako yote hapa.
Majaribio na nini yalete hapa.
Mitihani yako yote ilete hapa na begi yako ya shule hapa. Yote leta.
Mimi unajua
Hapa.
Basi mimi
Mwajuma anacheza.
Bibi hapo ukimchekea huyu mtoto huyu, ukimchekea bibi huyu, ataishia kuwa mtoto wa mtaani huko.
yote namwambia. Mimi yote namwambia. Ama daftari nikiweka bwana.
Atakuwa kama watoto wengine wamemaliza shule, baada ya kumaliza shule kuolewa.
Fanya kuolewa.
Unaozesha, anaolewa, anakaa nani?
Wengine wana watoto.
Anazalishwa. Unaanza kumpa mtihani tena bibi. Huko na mtihani wa Huseni, mtihani mwingine tena unakuja.
Napiga kelele usiku na mchana wale. Tena wenzangu wananisaidia kama bibi katoka hapa, ananisaidia yule bibi yule. Kila kimwambia wewe Mwajuma wewe, kwa nini unafanya namna hiyo?
Asifanye hivyo bana.
Usifanye hivi wewe.
Haitaki kwenda hivyo.
Mwajuma anataka kuchapa.
Mwangalie bibi yako wewe, umetoka mbali wewe, utapata shida bibi yako.
Yaani huyu Mwajuma anataka kuchapa. Usipomchapa huyu atakusumbua. Sasa hivi
Watoto.
salama salama.
Hamna hapa kiti hamna.
Se.
Nimetia
Mtihani kweli. Kulea watu wawili hao wote ni shida.
watu wawili
Sema Mwajuma naye mbona alikuwa anajielewa vizuri tu.
wanangu wanahangaika
Mwajuma anataka kuchapa.
wanalipo.
Bila kuchapa atakusumbua vibaya mno.
Ni mpaka mwalimu
Na bahati mbaya sasa anakuona we ni mzee, humfanyi chochote.
mpaka mwalimu nimemwambiaje mwalimu wa darasa, mwambie bwana wewe kija hapo mchape huyu usimwache.
Mwalimu mwambie anamchapa.
Nimemwambia mwache huyu. Mwambie mchape. Maana kwambia jana anacheza. Mwalimu yuko kama pale anacheza. Akaniambia maana yake nini? Namsikia akasema sijui neno kunifanya, sijui neno kunifanya. Sasa nikarudi nikamuuliza. Mwambie Mwajuma, kwani mwalimu pale akasikitika kwa ajili yako wewe?
Mwalimu wa chuo.
Mwambie vimekaa vinaruka rede tu.
Sana.
Vinacheza lede. Umevuta vinacheza lede.
Umewakuta pale pale ndio mchezo wao pale.
Unajua mimi nina hasira sana.
Pale pale.
Nimwambia tu njoo, alafu sikumsemesha chochote. Nakuja kumsemesha hapa kwa sababu
Haki ya Mungu pale pale. Kisha jua, maana nimwambia mimi habari zako zote nitaambia kaka zako. Maana mwambie mimi sina nidharau eh.
We Mwajuma, mbona unachambulia huko?
Ila hao ndugu zako ndio wanahangaika na wewe.
Njoo huku.
Sawa?
Sasa kurudi nyuma mwenzangu.
Beba begi lote njoo nayo huku, usichambue mtihani hata mmoja, nataka nione yote hapa.
Ambia sasa ndo unafanya nini sasa?
Haya. Mbona kama uko koridoni?
Ah, Mwajuma atakuja kuwa msumbufu.
Atakuja kukusumbua bibi.
Yaani ili mradi sasa hivi ndio anaanza hivi.
Sana mbele shule chuo hamna kwa nini? Leo juma ngapi?
Leo Alhamis anadai kwamba eti hamna chuo leo.
Hala. Ni kweli?
Sema chuo hamna.
Sasa sisi hatujui ratiba za chuoni.
Chuo hamna siku ya Ijumaa, Ijumaa kweli hamna chuo.
Ijumaa ndio hawaendagi.
Ijumaa hamna chuo. We Mwajuma, leo Alhamisi kweli hamna chuo?
Sasa leo Alhamisi chuo tena na nyama.
Peleka, leta begi lote.
Anajua, usikia ajui. Hata mmoja.
Sasa mbona unachagua au unachagua nini? Haya, leta sasa begi lote hapa.
Mimi namwambia kila siku, mwambie ukiacha kwa masomo wewe Mwajuma.
Leta kila kitu hapa, unasitaki uchague chochote.
Ukiacha masomo wewe utapata shida.
Akiacha masomo atapata shida, anampa shida.
Ndugu zako wanakusaidia wewe. Ungekuwa hata namba ya gari watu ungejua, lakini wanakusaidia mwenyewe.
Namba ya ustazi wake ya chuo unayo?
Anaye mwenyewe.
Ngoja tukitoka ataenda chuo tuangalie kama kweli chuo hamna.
Twende pale pale chuoni.
Kama tujue chuo hamna au kipo. Mwajuma, mimi naenda na wewe chuo. Kama chuo kipo unanidanganya.
Weka tupe chini sasa.
Kwa nini umechota na manani Mwajuma?
Ah.
Kwa nini umechota madaftari?
Ile Mwajuma na wewe.
Kani nikwambia ulete begi zima.
Angalia. Weka hapa, yani Mwajuma yani hata sio vitu vyake havipendi. Yaani una matatizo eh?
Weka hapa. Tafuta kitu ukae hapa Mwajuma. Unaenda wapi? Haya, anatosha, njoo. Anatosha, tutaangalia. Hebu angalia examination zake hebu.
Yaani ovyo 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 11 leo kapata.
Hii nani, hebu tuone, fungua moja moja au tuwaone kwanza. Leo. Hey, hey, hey.
Hii hapa kapata ngapi? 6, 11.
Kapata 11. Mtihani gani huo?
Huu hapa ni civics.
Civics. 11.
Huu hapa kapata ngapi? 4.
4. Mtihani gani?
Hii hapa ni history.
History 4. Mwajuma. Hivi shule unaenda kufanya nini? Kumbe mimi vile hela zangu nazokupa za shuleni. Mwajuma, chukua hela za shule hizi na haribu eh. Kaa chini kwanza. Usiongee na mimi umesimama. Tafuta sikitu ule.
Huyu hajisomei nilichogundua.
Mwajuma asomi.
Kwa sababu hii mitihani anavyojibu ni vitu havipo kabisa, tofauti na maswali anavyoulizwa.
Haya. Japo mimi nimeweza shuleni muda. Mzee mito mingi. In Africa, then the pre-colonial period, that is other community is 5 point online economic factor for interaction among African communities.
Angalia hizo hesabu sasa, kapata ngapi? Hii nini mtihani wa nini? Multiple test.
Bye.
Physics.
Hey, Mwajuma pata 4.
Mwajuma wewe.
History.
Ah.
Hey, jamani.
Mwajuma subiri kwanza. Mwajuma wewe una malengo gani kwanza? Hebu tuambie kwanza. Ili tujue.
Hebu tujue malengo yako ni yapi?
Malengo yako wewe ni nini?
Unaweza kwamba kusoma si malengo yako. Hebu tuambie. Mwajuma, malengo yako ni nini?
Kusoma.
Eh?
Kusoma.
Kusoma kwa hizi alama 4, 11 ndo malengo yako haya?
Sasa kusoma hizi nne hivi hapa ndio malengo hapo. Yaani kwa mfano umemaliza form 4, masomo umepata hivi. Unafikiri malengo yako yatatimia? Hayatimii. Kwa nini unapenda kucheza cheza yani? Yaani kwa nini unapenda kucheza badala ya kusoma?
Hebu niambie kuna kitu gani unakikosa labda kinachokufanya usisome?
Sikosi chochote.
Sasa kwa nini usisome? Yaani mfano mimi mtu anakuja anakuuliza kinachokufanya usisome nini? Labda njaa, nauli, labda mazingira ya nyumbani mabaya. Sawa, kila kitu kipo sawa, unataka nini tena Mwajuma?
Biology form 2D kapata 6. Mtihani huu hapa wa tarehe 21, huu wa juzi Mei.
Wajuzi Mei kapata 6 biology.
Tarehe 21 Mei 2024. 6.
Mwajuma wewe. Hey, usiombe nibadilike.
Tena ukikabidhiwa naambia mimi hata maana nikichukua mimi hata naambia wengine bibi kazichukua, basi anakabidhiwa mwenyewe.
Yaani mimi nikibadilika utanichukia milele. Na mpaka hela zake mwenyewe za shule hizi hapa.
Mwenyewe anamwambia kakako, anakwambia hela unazo mwenyewe, sio mimi nishike mimi, naambia kila mtu na yake,
Yaani Mwajuma mimi nilichogundua hasomi.
Afu kwa form 2D.
au sio?
Yaani Mwajuma hasomi kwa sababu gani? Hivi vitu hivi ukiviangalia, hebu leta daftari lako la biology. Leta daftari lako la biology, alafu nikuonyeshe kwamba wewe unasoma au husomi.
Halipo hapo ndani.
Au Kiingereza kipandi Mwajuma.
Sasa Fabi, kwa mfano hii hapa.
Ama swali mengine kama yana nani tu
Hii hapa.
Give the common name of the
Give the common name of this fungi which grow on bread.
Kusoma kukopo kuzuri kusoma.
Angalia majibu yake sasa. Kingdom Plantae, bread sijui nini nini.
Kingdom Plantae.
Wewe unajua Kingdom Plantae?
We Kingdom Plant unaijua? Sasa mbona umeandika Kingdom Plantae?
Sasa hiyo Kingdom Fungi na Plantae si vitu viwili tofauti? Eh?
Hiyo Kingdom Plantae unaijua?
Haya, advantages of Kingdom Fungi. Anaandika is the small of cell, sijui membrane, source of food, some sources. Mungu wangu.
Is the disease of the food.
Is the kingdom
Is the kingdom Plantae.
Plantae is the organism of the food.
So Plantae, Plantae.
Is the organism of the food. Maana yake nini kwanza?
Jamani.
Maana yake hapa nini? Hii hapa ulimaanisha nini?
Is the organism of the food.
Organism of the food maana yake nini?
Umemaanisha nini ukiandika hivyo? Eh? Eh?
Sasa
Ah.
wakati nilikuwa namuona babake anawafundisha watoto wa shule hapa, walikuwa wanapigwa.
Babake mzazi
Wakirudi shule njoo njoo njoo, wanakuja pale wanachukua batu haya, wakiandika hiki nini? Hiki nini? Ah ah. Fanya haraka, soma soma.
Mwajuma
Haya, explain the effect of poor waste disposal
Nakwambia angepata shida huyo. Hivyo juzi tumemwambia wewe
dispenser.
to the environment.
ungepata shida, ungepigwa kila siku. Sasa sema kwa hii baba ameondoka, sina nini, ungepigwa.
Huyu asomi kwa sababu hivi vitu wanafundishwa.
Ah. Hata nyumbani vipo hivi, unashindwa
Anafundisha lakini
Tena hivi
kusema
hamna.
halafu sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukisikia ili somo la biology, biology ni somo ambalo linakuhusu wewe kama wewe.
biology wewe mwenyewe.
Hebu define biology nini? What is biology?
That is a branch of science which deals living thing organism.
And
Okay, hapo hapo tu.
hiyo living nini?
Umesema ni study of living things or organisms, si ndio?
Living thing.
Tukisema living things tunamaanisha nini? Au organism tunamaanisha nini?
Kama sijui kusoma.
Living things tunamaanisha vitu vinavyoishi, sawa? Ukiwemo wewe mwenyewe. Sasa hili somo, yani ni somo ambalo linakugusa wewe mwenyewe, umesikia? Ukizungumzia kwa mfano for each of them item 1 to 10, choose the correct answer from the given alternative and write its letter in the box provided. Scurvy is a nutritional deficiency disease due to lack of vitamin C, si vitamin D. Mambo ya vitamin ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha ya kawaida. Ukiwa unavisoma unavifahamu. Bacteria and fungi are ecologically referred to as predator, producer, parasite, decomposers.
Adam, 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 tushaona huyu kwenye kusoma hamna kitu.
Eh?
Elimu tunafanyaje
Ngoja kwanza, unataka kusoma hutaki?
Nataka.
sasa? Unataka kwa mwendo, unataka
Tangu mwaka jana nilikuuliza maswali, Mwajuma, unataka kusoma hutaki? Ukasema nataka. Umeona jinsi unavyofeli, hatukuonyesha siku ile. Ukasema nitajitahidi, nikakupa namna ya kusoma. Nikakwambiaje? Ukitoka shuleni kama hapo unafika saa ngapi hapo?
Saa 12.
Saa 12. Nikakwambia pumzika walau lisali moja.
ratiba uliyowekewa nzuri na Adamu
Nikakuwekea ratiba vizuri. Kama bibi kashapika kula. Ikifika saa 2 usiku chukua madaftari yako, angalia ratiba ya leo ni nini. Anza kwanza na hesabu, walau soma hesabu, hata solve hata maswali mawili matatu. Lengo akili yako ikawe sawa kwamba ehe, sasa nipo darasani tena.
darasani.
Unakuja kama unasoma history, kama unakuja kusoma labda ni biology, unachagua pia na topic ya kusoma au pale ulipoishia. Umenielewa? Sasa basi, narudia tena haya maswali haya biology haya. Siku nikija nataka uje uyajaze yote. Sasa huu mtihani huu aliopata 6 huu.
Mpe huo mtihani aliopata ngapi huo? Kapata ngapi huo? Kapata 6. Hebu tuoneshe, tuoneshe huo mtihani.
Nakupa kazi. 6 kapata 6. Nakupa kazi.
Na huu wa historia aliopata 4. Naomba hii mitihani ya Adamu, naomba ipitie hii yote.
Nakupa kazi. Subiri, nampa kazi. Huu mtihani si umepata 6.
Umepata 6 biology.
Chukua daftari lako la biology, soma, alafu siku nitakuja.
Ah, nenda naye tu bibi, nenda naye mtoto naye.
Sawa? Siku nitakuja hapa, sawa? Nikija na kusimamia mwenyewe. Unakaa pale.
Tena itakuwa siku ya Jumapili ya damu.
Siku ya Jumapili unaufanya upya huu mtihani.
Huu mtihani huu unaona huu? Unaurudia wote.
Ukipata chini ya 50 nisipokuchapa mimi sijui. Mwajuma tunahangaika kwa ajili yako.
Huu hapa. Shika huu mtihani wa kwanza. Mimi mtihani wangu huu hapa wa history. Umeona mtihani wa history? Umepata ngapi? 4. Shika huu. Kausome kila majibu yote ajue. Umenielewa? Nikija na kutolea mitihani hiyo unakuja unairudia miwili.
Yaani hiyo mtihani unakuja kuirudia.
Tunakuja tunaanza hiyo history na biology.
Chini ya 50. Chini ya 50.
Sasa nyinyi muongo, asikuongopeni.
Hakuna chochote hapa bibi.
Unasikia? Fabi, chini ya 50 ni viboko.
Ni viboko kweli. Hata mimi nitakuchapa. Huwezi kutuletea ujinga sisi.
Mwajuma mimi nimechukia. Umesikia eh? Mimi nimefanyaje? Nimechukia. Kwa nini unajua? Sisi tunahangaika, tunatoka huko. Tumeacha mambo yetu, tumekuja kwa ajili yako. Mwajuma hana hela, basi sawa, hebu tuangalie basi tuna shilingi ngapi? Hebu tumpe shilingi 10,000.
Hata mimi hela zangu za mfukoni nampaga huyu.
Pengine ilikuwa inatoka, pengine inataka anatakiwa akapewe mgonjwa huko hospitali.
Mtu mwingine tunakupa wewe.
Hatumpi mgonjwa, tunakupa wewe kwa ajili ya nini?
Wewe.
Uende shule.
Shule.
Leo hii unafanya huo ujinga. Unafikiri yule anayetupa hela kwa labda au sisi hela zetu hatutaki kuzitumia?
Shika hii Adamu nisome hii.
Eh? Karibu.
Karibu.
Eti unafikiri sisi hela zetu hatutaki kuzitumia?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hatupendi kuzitumia sisi hela zetu eh?
Malaba.
Sisi hela zetu tunapenda kuzitumia na tuna matumizi makubwa kuliko unavyofikiria.
Haya bwana, tuishie hapo.
Haya.
Na nimemsikia, mmemwona jamani, leo tulikuwa tunaongea na mdogo wetu Mwajuma hapa, lakini mmeona yote kwa Mwajuma hapa, lakini kikubwa yote kwa yote niwaambie tu ndugu zangu,
Salama za kwenu?
Mwajuma hataki kusoma. Hataki kusoma kabisa Mwajuma.
Angalia kapata 3.
Kapata 3. Ni mtihani gani?
Physics.
Physics. Hey, Mwajuma kupata 3 physics. Hey, maisha haya.
Na kuna ya 0 hapo hajatuletea.
Ipo kaichagua hii mitihani umeichagua hii. Sasa hii kaileta hii kwa sababu kapata 3 4 5. Kuna mingine kapata 4. Kama hapo kaleta mmoja amepata 4, wengine.
Ngoja, hivi Mwajuma unajisikiaje kwanza unapokuwa unapata 9 ya 100? Unajisikiaje 3 ya 100? Unajisikiaje? Unajisikia vibaya.
Sasa kwa nini unaendelea kupata hivi?
Kama unajisikia vibaya, kuna siku ulikaa mwenyewe ukajitafakari? Eh? Ulijitafakari? Ukajipa majukumu gani? Hujajipa majukumu.
Hebu unaniahidi nini Mwajuma?
Sasa unasikia anasema anajisikia vibaya halafu hajajipa majukumu yoyote.
Kwa hivi ninavyokupa. Unaniahidi nini leo?
Wewe hujisikii vibaya.
Mwajuma, unaniahidi nini? Ongeza sauti.
Nitasoma.
Utafanyaje?
Nitasoma.
Hiyo mitihani nilokupa unaipitia yote?
Ndio.
Ole wako nikuja kukupa mtihani ufeli chini ya 50.